Kwamba amenitia nguvu sana na amenifunza mengi kupitia mambo ambayo nimepitia. Mimi moyo wangu umejaa msamaha, umejaa msamaha mkubwa sana, na ninaomba ya kwamba Mungu akanipe moyo wa kupenda watu wake. Mapito yanatufunza mengi sana. Mimi nimekuwa msanii wa kwanza Ukambani kuingia gerezani, na ninamshukuru Mungu maana hiyo ni historia imewekwa. Lakini naomba hayo mambo nilipitia yakawe ni mambo ya kuinua ministry yangu, yakawe ni mambo ya kunipa kukaa na watu wa Mungu vizuri, kuwapenda na kuwaombea. Nikiwa pale kuna mambo niliambia Mungu. Jambo la kwanza, Mungu, nimekuwa nikiomba sana na umeruhusu niwe hapa. Naomba uchukue maombi yangu niliyoomba wakati nilikuwa pale nje. Chukua maombi ya Mololo, chukua maombi ya baba mkwe wangu ama my father in law, maana ni bishop. Chukua maombi ya nyanya yangu Mkwenze aliyoomba wakati alikuwa hai. Chukua maombi ya mama yangu alikuwa pastor wa PCA. Chukua hayo maombi yote, changanya, pata haki ya kunitoa hapa. Na Mungu alinitoa pale. Na hapa mbele ya kanisa ya kwamba nitamtumikia Mungu. Na hapa mbele ya kanisa ya kwamba mimi nitaenda mbali sana. Najua prophet atakuja kuongea, lakini naomba mbingu, kama kuna mahali nimekosea, Mungu nisamehe. Maana Mungu ukinisamehe, mwanadamu atanisamehe. Mungu akinisamehe, kila mtu hatakuwa na haki ya kunijaji. Na ndio maana nilikuja hapa nikasema leo nitatoa sadaka. Hii ni sadaka yangu na familia yangu. Kama kuna makosa tumemtenda Mungu kwa njia moja au nyingine, basi Mungu atusamehe. Maana Mungu akitusamehe, dunia itatusamehe. Haleluya.